Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri ameeleza hayo wakati alipokabidhi vifaa mbalimbali vya kisasa vya ufugaji wa nyuki huko idara ya misitu Maruhubi. Amesema wakati umefika kwa wafugaji wa nyuki kuhakikisha makazi ya wadudu hao yanakuwa salama kwa kutoharibu mazingira, ikiwemo kuvuna asali kwa kutumia moto pamoja na kutokata miti ovyo, jambo linalopelekea uzalishaji mdogo wa asali.
Hatuwezi kuzalisha kama hatujaweka mazingira mazuri ya nyuki kuweza kuzaliana na kupata fursa. Nyuki ni muhimu sana, na hii tunaelewa, pamoja na kupatia asali ambayo ni chakula, lakini pia ni dawa. Lakini nyuki wana mchango mkubwa katika mazao.
Wakipokea vifaa hivyo, baadhi ya wafugaji wa nyuki pamoja na jumuiya ya ufugaji wa nyuki Zanzibar ZABA wameiomba serikali kuendelea kushirikiana na jamii katika kulinda misitu, kwani makazi ya nyuki sasa yapo hatarini kutokana na baadhi ya watu kuendelea kukata miti ovyo.
Tuweze kusaidiwa sana wafugaji ili mikandaa iendelee kuwepo, lakini hata ile misitu ya juu ambayo sasa ipo iendelee kuimarika na mengine tuweze kuitunza imarike. Hapo lengo la serikali litafikiwa kwa asilimia 100.
Zaidi cha kukizingatia elimu zaidi ndio kitu kimoja muhimu. Badala ya elimu na pia kuona kwamba idara wanajaribu kupitia yale maeneo yote ambao wametoa ruzuku ya hii mizinga ya kisasa.
Mkurugenzi idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka Sudi Mohamed Juma amesema vifaa hivyo vimetolewa kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya mradi wa kupunguza umasikini na kukuza kipato cha mfugaji, vimegharimu zaidi ya shilingi milioni 21.
Mizinga ya nyuki 30 ya kisasa na ya kibiashara ambayo itakwenda kuwekwa katika maeneo maalum ili iweze kufundishia wafuga nyuki, hasa wale ambao ndo wanagenzi au wanaanza shughuli za nyuki, na kuendeleza wale ambao tayari wamo katika ufugaji wa nyuki katika maeneo ya Unguja.
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.